Hallelujah. We are back katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana in Jesus mighty name. Tunataka tuendelee na ujumbe as my wife takes a break here kwa sababu ya mambo mawili matatu. Tuendelee na ujumbe in the name of Jesus Christ. Tumefika ya kwamba watu wa Malta wakabadilisha nia yao, kwa maana waliona Paulo hajakufa. And now nataka niingie the other part ambayo nasikia himizo kubwa sana nikuletee ama niongee katika jina la Yesu Kristo. It happened that now after watu wamewakaribisha kina Paulo na wametoa mali zao katika kile kisiwa, Bible inasema in the vicinity around that area kulikuwa na mashamba makubwa sana, na tajiri fulani ambaye anaitwa Publius alikuwa kule, tajiri mkubwa, mtu ambaye ako na jina tajika, alikuwa kule. Na aliposikia kina habari ya kina Paulo akasikia kwamba nitaamini. Na baba ya Pablo alikuwa mgonjwa, alikuwa na kihoma fever, na alikuwa anaharisha dysentery, a combination of fever and dysentery. Na mtukuza Mungu because of Luke ama Luka, maana alikuwa daktari. So mambo ambayo anatuandikia hapa ni ushuhuda mkubwa ambao ulitendeka, na alijua ya kwamba kwa sababu alipima huu mzee akaona ya kwamba kwa kweli huu mzee amegojeka kuharisha na ako karibu kufa. So Publius akakimbia kwa kina Paulo akamwambia, hivyo nimeona umetenda na kuhitaji kwangu. Na Bible inasema alipoenda katika ile nyumba akakaribishwa pamoja na hawa watu waliokuwa na wao. Mungu ameanza kutenda mambo. God has started moving in Malta. Huduma ya Paulo imekubalika kwa sababu hajakufa kwa kuumwa na nyoka. Na hivi ndivyo nataka nitangazie mtu kwa jina la Yesu. Baada ya watu kubadilisha nia na kuona ya kwamba haukufi, kuna mambo Mungu anaanza kufanya. In Jesus name. Karibu sana my wife, tuendelee. So Bible inasema ya kwamba walipoona Paulo hajakufa wakabadilisha nia, ilifungua mlango na wakaenda sasa huku kwa huyu tajiri wa Malta anaitwa Publius. Na alipopata huyu mzee, the father to Publius, ako na hii joto ya mwili, fever, kihoma, na anaharisha. Paulo akamwekelea mikono akamwombea, huyu jamaa akapona. Mikono ile tu ilikuwa imeumwa na nyoka, the same hands, kumbe carried healing. Hii ndio ilifanya Paulo haezi kufa. And I want to say to somebody, sisi sio ile aina ya kufa, because we carry a big God, we carry healing within us. Hatukufi ovyo ovyo kama mende, we are living testimonies. Sisi ni shuhuda zilizo hai. Tutaishi mpaka watu wamjue Mungu wetu, tutaishi mpaka Yesu ajulikane katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walitujua kwa umaskini, kwetu hakuwezi toka mchungaji, kwetu hakuwezi ingia gari, but I want to declare in the name of Jesus, kwenu ndio kutajengwa nyumba za magorofa, kwenu ndio kutaegezwa magari, kwa sababu umebeba Mungu, uliamini Mungu, nothing else. Ni kwamba tembea na huyu Mungu mpaka tamati, mpaka mwisho wa dahari. God will never ashame you. God will never disappoint you. So walipoenda kwa Publius na watu, kwa sababu umati wa watu umewajoin, walipoona ya kwamba this man amepona pia, huyu mzee amepona, watu wa kijiji, Bible inasema walienda wakaleta wagonjwa wote kwa kijiji. Oh, hallelujah. What a testimony. From kuumwa na nyoka, kutoka hapo kuponya mtu mmoja, kutoka hapo kijiji mzima. That is how God anatutoa kwa utukufu mmoja mpaka mwingine, ushuhuda mmoja mpaka mwingine.
Ni mimi nilikuwa naumia, ni mimi nilikuwa nakaa hohehahe. Kutoka hapo ushuhuda wangu umetembea, nimeponya mtu mmoja, nimeinua kiwete mmoja, nimeombea mtu mmoja. The next thing ni ya kwamba the whole village imekuwa evangelized by that one miracle. Na Mungu atutendee muujiza mwaka huu utakaobadilisha shuhuda zetu completely. May God do something supernatural, extraordinary, itakayobadilisha nia za watu wote katika kijiji. In the name of Jesus, in your locality, in your territory, may God change your testimony. Hiyo biashara yako katika jina la Yesu Kristo ibadilishwe mwaka huu. Huyo mtoto wako ambaye amenenwa mabaya na watu, Mungu ambadilishe. Huyo mtoto amefanya ulie. Oh, haleluya! Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu abadilishe hiyo hali, ushuhuda ubadilike, watu waanze kusema ya kwamba hakuna mtu mzuri kama yule. Kuna wakati mmoja, and I want to say this with all humility, I was not a good child. As I was growing up, I was not that good child. Singependwa sana kwa sababu nilikuwa na vituko na kila wakati vita kwetu, kuchapwa na mama, kwa sababu ripoti zinaletwa, nimechapa mtoto wa fulani, nimefanya, tumeiba miwa, tumeiba maembe, tumefanya ripoti baya baya, tumetusi mtu fulani. Tukua group, a band of young boys. So kijiji singekuwa na ushuhuda mzuri, but God who changes came nilipokuwa kijana wa 21 years na akaniokoa. My testimony changed from there. And do you know what happened? Ili Mungu athibitishe ya kwamba anataka kutenda. Huu ndio ushuhuda wangu and I want to share it today. Kukawa ya kwamba after nimeokoka, nimekuwa active katika nyumba ya Bwana, nimefanya mambo. A certain young man alikuwa wa form 4 akaanguka kwa mto. Tukajaribu kuswimu hiyo jioni ya kwanza ikashindikana, mkukanyesha mvua, mvua ikafanya mto ufurike. The following day mimi usiku nililala nikiomba na nikaomba mpaka neighbors wengi walishuhudia ya kwamba walisikia nikiomba. I prayed, I prayed, nikaambia Mungu lazima tutoe huyu jamaa. Sitamtaja majina ili hiyo familia iendelee kufarijika, sitataja. So it happened the following day tulienda tukaswim, tukaswim, na mimi nikasikia kwamba naumwa na bafu kwa sababu maji ni baridi sana, nikatulia kidogo. But in the course of time jamaa mmoja akaruka akasema, nimemsikia pa hapa. Mimi nilikuwa next, nikaruka nikaingia mpaka huko, na kulikuwa fiti nyingi sana huko mahali alikuwa amekwama. And for sure God alinitumia, nikamshika mkono mguu mahali alikuwa amekwama na amekufa, nikatoka na yule kijana. Na kule katika the shore of the river kumejaa wanafunzi wa hiyo shule, thousands of people, wazazi kutoka ng'ambo hii na ng'ambo ile, na wanafunzi na walimu wamejaa pale. Lakini mimi ndio nilitoa huyo kijana kutoka kwa mto. Sasa jina langu likajulikana kijiji mzima, na pale pale nika make a prayer. By finally polisi wakaja na wakachukua mwili. Lakini watu sasa from there nikajulikana nimeokoka, nikajulikana nimebadilika, nikajulikana kijiji mzima. Ushuhuda wangu ulibadilika that way, na nikaanza kuheshimika. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ni mwema, kwa maana hivyo ndivyo anavyofanya. Mungu hututoa kutoka kwa one glory to the other. I want to speak to somebody katika jina la Yesu. God is able kubadilisha jina lako, kubadilisha ushuhuda wako. Walikujua kwa mabaya, walikujua ukuwa mwizi. Mpendwa, you can change. You can change. Na testimony yako iwe ya kwamba kutoka sasa huibii mtu. Hallelujah. Walikujua ya kwamba kwenu hamwezi weka ndoa, hamwezi weka wake, munaondoka kwa ndoa kila wakati. Unaacha huyu unaoa huyu, uliacha mweupe ukaoa mweusi, ukaacha mnono ukaoa mkonde. So wanakujua na wanasema kama hiyo familia pale ya fulani, au kazi yao ni kuoa na kutupa. Sasa wamejaza watoto bla bla hapa na pale. They know you like that. Lakini if you believe in God, things will change.
Na hawa watu watabadilisha nia zao, waseme ya kwamba wewe ni tofauti. So walipobadilisha nia wakasema Paulo ni Mungu. He is a god. Paulo, the next stage ilikuwa kwa Publius. Na the next thing to do was to pray for the sick. Do you know what happened? Ule Publio akawa entertain for 3 days like guests, kama watu ambao ni waheshimiwa. Akawapikia, wakala, wakanywa, wakakaa vizuri. Na Biblia inasema watu wa kijiji wakati akina sasa Paulo wanataka kuendelea na safari, walitoa mali nyingi sana wakawapatia double portion, double restoration. Nilimekuambia pale baharini walikuwa wametupa kila kitu, despairing ya kwamba maisha yao yataharibika, up to the point ya kwamba centurion alikuwa ameamua hawa watu tuwaue. Paulo ndiye alimwambia hapana, hakuna mtu atakufa na hatuta escape. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo was there, amewekwa na Mungu not only kuokoa maisha yake na kufika before Caesar, hata kuokoa maisha ya wengine. Some destinies za watu ziko mikononi mwetu. Kuna watu tu Mungu ametupatia tu uweza na neema tu ya kufanya hata kwetu kutaokolewa kwa sababu yetu. Kuna watu tu mtafanikiwa just by honoring that man. Huyo dada yenu Mungu atawabariki tu because of honoring her, kwa sababu yeye ndiye Mungu ameweka. Wengine mnadharau wale watu ambao wamebeba, wao ndio wamebeba funguo za kwenu. If you want to succeed, honor them. Mkwenu mkiona you have a pastor, honor that pastor. Wacha kumuita tu majina ovyo ovyo tu, kwa sababu maybe ulimsaidia akiwa mdogo, ulimbeba kwa mgongo wakati watoto walikuwa wanabebwa. Hata kama ulimbeba kwa mgongo, today grace imempandisha. He carries that anointing to unlock blessings in your family. Honor that man, honor that woman of God. Nimepatana na wachungaji ambao wamepigwa right, left and center by their own people. Na watu wanaquote Biblia, wengine hata wachungaji wanajitia nguvu na mstari unaosema prophet has no honor in his own home. Yesu Kristo alisema hayo maneno. Ni kweli, sometimes it works like that, lakini ukweli ni kwamba those people that honor their own prophets wameenda mbali sana. Wanaoheshimu watu wao wanaenda mbali sana. Watu wa brothers to Jesus Christ walikuja kumheshimu hata after amekufa na amefufuka. Akina Jude, akina James, the rest. Hawa watu walikuja kumheshimu Yesu Kristo baadaye. Na James akawa the bishop of the Church of Jerusalem, the brother to Jesus Christ, the brother of the Lord. Hivyo ndivyo Bible inamuita, akawa a disciple of Jesus Christ na akawa ndiye bishop wa Jerusalem na akatuandikia the epistle of James. Jude was a brother to Jesus, na wengine walikuja kugundua ya kwamba kumbe this man carried something when ashaondoka. So hawa watu wa Malta hawakufanya kama the brothers of Jesus na wengine wetu vile tunafanya kwa jamii zetu. These people honored the man of God kabla hajaendelea na safari ya kwingine. They partook of the grace. They became grace partakers by honoring this man of God. Mchungaji uko pale umedhihakiwa. Let this word encourage you today. May those people change their mind. Hallelujah. Mama, may those people change their mind. Unapata mimba ina afya. Unapata mimba miscarriage. Sasa wanasema kwamba huyu alilaaniwa. Na watu wanajaribu kuexplain things. Hata wengine wamekuitisha buzi na kondoo sijui, na wengine wanakuambia twende kwa babu fulani ukaombewe, ukapewe sijui hirisi. Wengine hata mnanitazama mumeshaenda tayari, ushaonana na mganga, umeshadanganywa, ushapeleka sijui nini, kuku mweusi sijui na nini na nini, ndio uwe uprotect ati ya kwamba sasa ukipata mimba na bado zinaendelea kutoka. Why don't you believe in God? Surrender your life to God, uone mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ni nzuri, Lakini kama unazitoa bila imani, hata kanisani haumwamini Mungu tu, unataka uende ukabribe God na sadaka, inaweza kosa kukusaidia. Sacrifices are good, but kama hazitolewi kulingana na mapenzi ya Mungu, zingine zimekosa kuwork. Because wale waliokuambia peleka, they had their own ulterior and selfish motives. But the moment you are convinced ya kwamba I'm doing this kwa sababu nimeona neema ya Mungu iko na huyu mtu wa Mungu, then God will work. And these people of Malta wakiongozwa na Publio tajiri wa kwao, wakaotoka through hospitality, wakatoa mali zao. And kina Paulo wakaendelea na safari wakiwa na anything that they needed to complete their journey. Oh, hallelujah. There are people that need to complete their journey just because of you. Hallelujah. Watu watakapobadilisha nia zao, Mungu atakapofanya wabadilishe nia zao, hatima yako itakuwa rahisi kutimiza. Utafika hatima yako kwa urahisi sana, because the same same people Mungu atawatumia kuwa msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unalia kwa sababu wale ulisaidia ndio walikuwa wa kwanza kusema ya kwamba hauna akili. Bwana Yesu asifiwe. Today in the name of Jesus, ninakutangazia ya kwamba hao hao wao wabadilishe nia zao, wajue ni Mungu anakutumia, wajue ni Mungu alikutumia kuwasaidia. Kicheko chao kibadilike kusema ya kwamba tumeona vile Mungu anavyotenda. Nimekwambia for Elizabeth, Roho malaika wa Mungu anamwambia Mary aliyeitwa tasa na watu, sasa ako katika mwezi wa 6. Na hivyo ndivyo ninavyotangaza kwa jina la Yesu Kristo. May people change their minds. Wengine walipeleka majina yako sijui wapi na wakasema ya kwamba huyo tunataka asiwahi endelea. Wengine kuna mikutano imekutanwa, watu wakaenda wakakesi na wakasema ya kwamba huyu lazima tumuendee. Wewe ukuje utoe ushuhuda, wewe utoe ushuhuda na tuseme ya kwamba huyu mtu ndiye anaharibu hapa kwetu. Kuna wachungaji wamebomolewa hata makanisa, wamefukuzwa, ati ulisikika ukiomba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikiza one of the bishops hapa Kenya akisema ya kwamba watu matajiri waliungana wakakuja na watu wakisema ya kwamba huyu jamaa anatupigia kelele. Today wamenyamaza na wamekubali huduma yake. Wangapi umeondolewa from your position, from the journey to your destiny, just because you listen too much to people. Haja yako tu ni kusikia watu wanasema nini, na umekorogwa akili kwa sababu watu waliongea kinyume na maisha yako. Can you listen to God this moment? Sikiza Mungu vile anavyosema, na Mungu anakuambia hivi ya kwamba watu watabadilisha nia zao, kwa maana ni Mungu ako katika steering wheel. Let God take the steering wheel of your life. Wacha Mungu aongoze moyo wako, hautawahi regret. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmeondolewa kwa sababu kwa nia za na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya pesa. Watu walikuja wakaamua ya kwamba tutakuletea hizi na utakapokula tunakumaliza. Wengine ni hizi tunaita handshakes. Watu tu wanakwambia tuingie katika mapatano fulani. The moment umeingia pale, wanajua kwisha. Hallelujah. So may God help us in the name of Jesus. Discern mpaka Mungu akwambia kwamba this is what I want you to do. So Paulo alipoona ya kwamba watu wanangoja afe, Paul, the Bible says, alitulia tu. Just continue waiting nife, Mungu pande ingine is working my healing. Continue waiting nianguke, God is working on my uplifting. Continue nirudi kugoja nirudi ushago, Mungu naye anatengeneza vile nitainuka. Continue kugoja ya kwamba I'll come to beg, Naye Mungu anatengeneza vile ambavyo I'll be that support. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. So Mungu azidi kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mzidi kubarikiwa na kuinuliwa na Mungu awatende mema. I want to welcome again my wife. I conclude atuombe kwa jina la Yesu Kristo. Nimkwambia today I have a co-host. Kwa hivyo nataka hata yeye, kwa maana very soon hata yeye atawaletea neno. Very soon hata yeye ataleta ushuhuda wake. She has been a very big support hata wa maono haya ameyaombea sana. Kufika hapa tumefika ya kwamba leo tunaonekana kwenu kwa mitandao is really a lot of prayer, na she is my life partner, na nampenda sana kwa sababu katika mambo mengi amenivumilia, katika dhiki, katika shida amenivumilia, na ushuhuda huu ninaotoa anaujua sana tangu nikiwa kijana, kwa sababu tulikuwa kanisa moja kule Ushago pamoja miaka ya 2002, 2003, 2001, 2003 up to 2004 wakati tulioana na yeye tulikuwa kanisa moja maeneo ya kwetu Ushago. Kwa hivyo she knows kile ninaongea na anaweza thibitisha. Karibu sana in Jesus name. Mara tena ushering us now to the conclusion in Jesus name. Karibu.
Amen. Mara tena tunashukuru kwa sababu ya that powerful word, na tumebarikiwa ya kwamba wale waliokuwa kinyume nasi Mungu anaenda kufanya wabadilishe nia zao, na wakabadilisha wao wao tu ndio watatoa ushuhuda. Kwa hivyo tumebarikiwa na tunajua hilo neno litakuwa faida kwa maisha yetu. Bwana akubariki sana kwa sababu ya neno la Bwana, na Mungu akutende mema. Tunaomba Mungu akuneemeshe uendelee kutuletea neno la Bwana. Kwa hivyo tutaomba na Mungu wetu atatubariki. Tuombe. Baba, mara tena tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Biblia inasema mwanadamu hawezi ishi Bwana bila neno lako. Asanti Mungu kwa sababu ya neno lako umetunenea siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu unakuja kuweka ushuhuda mpya ndani ya mioyo yetu. Asanti Bwana kwa sababu Mungu kuna watu utatumia na ili Bwana wa mabwana ushuhuda wetu ubadilike. Tunakuinua na tunakutukuza tunapo Bwana wabarikisha watazamaji wetu mbele zako, hata hao Bwana ukaweke wimbo mpya na ushuhuda mpya kwa maisha yao katika jina la Yesu. Aliye chini Bwana ukamuinue Bwana, anaokugoja akakupata, mfalme wa baraka, anaokuhitaji Bwana, hebu akutane na mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Bwana our viewers popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru Bwana hata kwa sababu ya wakati huu. Tunaomba Bwana wa mabwana uendelee kuwa pamoja nasi. Twakuinua na twakubariki katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Amen.
God bless you in Jesus name. Tutapatana muda mwingine. Mungu azidi kuwabariki, na ukitaka kutufikia my number ile ambayo unaweza tumia ukienda kwa YouTube utaiona hapo chini, na pia kama huna unaweza nifikia on 0724 894517, 0724 894517. Hiyo ndio namba yangu. Ukiwa nje ya Kenya anza na plus 254, plus 254, then weka 724 894517. God bless you. Tupatane wakati mwingine. Shalom, shalom. Amen.
Bye.